John 8 verse 12. John 8 verse 12 inasema, then spoke Jesus again unto them, saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but shall have light of life. Bwana asifiwe. Tunaweza keti chini. Title yetu ya leo ni Light in My Darkness. Rudia after me, sema light in my darkness. Hiyo ndio title yetu ya leo. Na Jesus amesema vizuri that I am the light of the world, and he who follows me shall not walk in darkness. Therefore, kuna another way anasema, before you follow me, kukijua unatembea in darkness. Na before tuokoke tulikuwa hivyo. Na nilikuja kunotice hii darkness haishangi tu after tumeokoka, kwa sababu kuna some other aspects of darkness zinakuanga ndani yetu that hata kama umeokoka na hujaita Christ in you akuje kumanifest, bado utakuwa in that darkness. So yes, uko saved, but still kuna some areas in life they are still dark. Ndio maana kuna people we call ourselves Christians, but kuna vitu bado tunajipata tunafanya na tuko okay mara mingi, si ni ukweli? But tunajua kitu sio poa, tunajua kitu ni mbaya, but tunajipata tukifanya. Ni kwa sababu gani? There is still a dark part in us. Na ndio maana ukiokoka, hata mwenye ameokoka for 50 years, kuna place bado Yesu anamfunza ama anamcorrect. Hata ukuwe the most powerful preacher in the world, bado kuna tu kale ka darkness tu unajipatanga ukitembea. Sijui kama tunaelewana hapo. Bwana asifiwe. And so kila mtu nataka tu imagine tuko kwa hii building. Nataka ujiimagine uko solo, alafu stima zipotee. Utakuwa confident venye ulikuwa kukiwa na stima? So unakuanga umeogopa ama utaogopa? I have some friends wenye wananiambianga stima ikipotea kwao na ako solo, yeye hutoka anakaa nje kwa sababu hawezi survive kukaa ndani. Na nakumbuka nikiwa mtoto, unajua kuna time unaweza jipata una watch movies zinaogopesha. Nakumbuka wangapi wameona hii movie ilikuwa inaitwa aje? Shumileta, kitu kama hiyo. Nakumbuka as a family tumewatch hiyo movie kwa sababu at that time watu walikuwa like, umeona Shumileta, umeona Shumileta. So as a family tukasema wacha tuone hii movie kwa sababu kwanza ina deal na madevo, na unajua obvious, my mom ni pastor, anataka kujua how these things manifest. Movie ikaekwa. I mean nani nikajichocha, hata mimi lazima ni watch. So the moment mko na company, hausikiangi kwa uoga sana, though hiyo place ya kushtua mnashtuka. So uoga ilikujia hapa. Naingia kwa bedroom na nalala peke yangu. Venye niliingia kwa bedroom, sasa niko around, sijui kama ilikuwa class 1 ama class 2. So switch iko mahali kama hii switch, hapa kuna switch na kitanda iko somewhere hapa. So nilikuwa nafanya hivi. Alafu una calculate venye utakimbia na utagonga mahali. Isikuwa another story. Kwa sababu gani? Kukiwa na light I'm okay. But kukiwa na darkness niko na ile imagination, what if kama hii ni true story? Sijui kama umeona horror, alafu hiyo movie ikianza inaandikwa based on true story. So hiyo si ati imagination ya watu, hiyo ni story real. So ni kitu inaweza happen hata kwa life yako. Hizo zikwangi zina bamba. So nilikuwa najipata The moment nime switch hivi, kama nimeingia, kwa sababu I was afraid of the dark. Okay, saizi nimegrow, siko hivyo venye nilikuwa saizi, but nilinotice hata kama siko afraid of the dark, nachukianga tu giza. So this is what I do. Nikizima stima, torch hukuwa on, kwa sababu sipendi darkness. Darkness napenda nikidoze, kwa sababu hata mimi hapo nimezima. So macho zimezima, mi nimezima, hakuna stress yote. But sasa kuna wale they are afraid of the dark. Na sijui kama naongelesha mama ya nyinyi wote mko like Malcolm kwa history uko solo pekee. But sasa spiritually some of us tuko in that dark. Na hauwezi jua kwa sababu kama hauko alert spiritually, hauta feel. Mwenye ana feel anaweza jua ako in the dark na ako afraid, but watu wengi so sad kwa sababu conscience za watu wengi haziko alive, so hawawezi jua kama wako in the dark or not. As long as physically they are okay, iko sawa. But nilikuja kunotice a lot of us tuko walking dead people. Physically we may seem okay, tunatembea, tuna think, tunakuwa creative and all that stuff, tunaomba, na siongelee tu kwa watu, maybe kwa watu wa Joko, naongelea kwa everyone. Unaweza kuja uread the word, ufanye everything. When ni praise and worship leader, when ni pastor, when ni any an official in the church, unafikanga on time, but still you are a walking dead person. Nikimaanisha walking dead kwa Christian namaanisha physically uko alive but spiritually uko dead. Even the walking dead Christians uka. And the only thing that they can do is using their brain only, not their heart. Mwenye ako alert spiritually hatumiangi tu brain na heart pekee. Pia anatumia, ana involvingi spirit yenye imekuwa brought alive in him ama her. Ndo maana anaweza tembea a feel this place is not a good place. Everything is fine by the way. Si ati ni juu ameona hii place kuna watu wanakaa kumpiga ngeta. Everything is okay. Ama a good example, anaenda kuingia gari. Gari ni mpya, gari iko fresh, anything, but I feel kwa spirit yake sifai kuingia kwa hii gari. Kwa sababu hatumii brain na heart pekee. Na so mwenye hayuko alive spiritually anatumianga tu brain na heart. Hivyo ndio inakuanga. Ni kama kuna one person alisema, the world knows what will happen ama what is happening. But mwenye ako in Christ na into the world, not only does she ama he knows what will happen ama what is happening, anajua why it is happening. Are those two kind of different things. So wewe unaweza penda kukua what kind of person kati yao wawili, mwenye anajua what is happening ama what will happen, na mwenye anajua why it's happening? Bwana asifiwe. And so wakati uko in a dark place, there's something else where ina follow. Na hiyo ni imaginations. Kuimagine tu. Let's say for example, tena acha ni make example na hii building. In case stima zikipotea, na wakati stima zilipotea, kuna mtu alimention kwa hii area nyoka zinakuanga mingi. Hakuna nyoka tumeona ikiingia. Hatujaona nyoka mahali, but since wewe unakumbuka hii place nyoka ni mi, utakuwa comfortable. Hata kukuza unajipatanga unashtuka ukiimagine ni hiyo, na sasa ni nguo yako, kwa sababu uko na ile imagination ya hii kitu hapana, hii kitu mi sipendi. One time nakumbuka mi sipendangi panya. So tukiwa primary, hiyo dom tulienda ilikuwa na panya nyingi, zilikuwa most manzemi mpaka to a point that tulikuwa tunajifunika neti, na ukifunika neti si, hauiachilii ilale, una make sure iko umeifix hivi, umeituck ndani ya mattress ndo panya isipate chance ya kuingia. So one time venye boys Tukiwa tumedoze, before to doze, watu wakaamua kuanzia mamchongo ano. So watu wanaanzia mchongo ano, tunacheka tunacheka, tukicheka cheka tu hivi, mtu mmoja anapiga nduru, "Huu, nimeona panya, nimeona panya." So wewe uko like uko rada, usione panya. Okay, unacheka juu ya mchongo ano, but at the same time uko rada juu ya nini? So ikahappen nikiwa hivyo tu rada, nikasikia neti yangu imetetemeka hivyo mbio, nikajua ni panya. Mimi sikujua venye nilitoka kwa kitanda yangu nikaenda kwa neighbor in the name of hata mimi nimeona nini. And so mtu alikuwa ananiambia rudi kwa bed, nikikumbuka hii bed yenye nimeona panya na siwezi kujiingia kwa bed yangu, imepita juu ya neti. But mimi ile mentality ya ile bed, so hata nikirudi kwanza nilitoa blanketi zote na bed sheet kwanza, hata nikawasha stima. Mimi sikuwa nataka kujua, nikawashia tu stima, nikasema mimi siwezi lala pamoja na panya. So nikatoa kila kitu nikarudisha one by one na nikajituck vizuri, na nikilala sikulala ati kichwa iko nje, kichwa iko ndani, na nime make sure hakuna venye panya itaingia. Kwa sababu gani? Imagination ilikuwa stronger than my vision. Now that is what happens in darkness. Na nimekuja kunotice wakati tunajipata tuko in a state of worry, in a state of anxiety, in a state of depression, tuko in a dark place. Na the reason mbona fear na depression na worriness zina grow stronger and stronger ni kwa sababu the imagination is so high than your sight. Ndio maana maybe saizi uko worried of tomorrow kwa sababu already umeanzia tu kuimagine, haujaona kesho. Hiyo kazi tuliachia Mungu. Lakini wewe jua imagination yako already umeanzia kukua na anxiety, umeanzia kujiuliza how is this thing going to happen. Mimi saa zingine najipatanga hivyo. One time niliwaambia mimi nakuanga ule mtu mwenye I think of the future sana to a point that inaweza niletea stress. Na kwangu ule mtu naweza kula breakfast but nimeuliza tunakula nini supper. Already tu akili yangu imeanzia kufikiria story ya supper. Kuna one time wakati nilikuwa naishi na my mom, tumekula breakfast alafu namuuliza supper tunakula nini? Akaniambia hata hatujafika lunch. Umeanza kufikiria story za supper. So kuna watu wengi tuko hivyo. And so tukiwa in a dark area ama in a dark place, wakati hatuoni there is no way, nini itakuja more? Our imaginations. Ndio itakuwa like I'm just young but manze venye nimetwangwa na hii life. Unajua hii young generation tumepigwa na life mpaka tunajiuliza na kama tumepigwa hivi na tuko 20s na 30s na tukifika 40. Mimi kwanza nabambikanga tunakaa tuna some bachelors hapo. Then tunaongea venye life imetugonga, alafu mtu anasema na bado sijaoa. So kwa sababu gani? Tuko in a dark place. Hakuna mahali the light. Na hapo ndo most of us tuko. Na nimesema hii ina apply kwa everyone. Unaweza kuwa so saved in life. Manzi unaweza preach mpaka watu waokoke. But unajipata uko kwa darkness ingine to a point that the only thing that iko so stronger than you ni imagination. Na ukiallow hiyo imagination iendelee kuwa strong, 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 itaanzia kuwa your personality. Bwana asifiwe. Najua kuna hii story watu hupenda kusema, ni slogan hata sio story. Huku ni Kanairo, sivyo tunasemanga. So tukiwa Kanairo tunasemanga nini? Hakuna stable relationship. Kweli ama uongo? Juu tuko Kanairo tunasemanga nini kwa madem? I'm only a wife material from Monday to Thursday. Sunday I'm another person. So hiyo slogan unapata watu wengine ama mtu akiingia kwa relationship kwa sababu ako Kanairo, imagination ina reign. Hii imagination ya since niko Kanairo there is no stable relationship. So kwa sababu ameimagine sana, anaanzia kureact according to the imagination, sio reality. So anaweza pata a faithful man ama a faithful woman, but still yeye aendelee kukuwa player kwa sababu ameimagine since niko Kanairo Na since my partner ameniambia nimeenda mahali, obvious najua ameenda kufanya nini. Bwana asifiwe. Na darkness haiwezi kuwa the same. Na nataka nikiongelea about his story ama hii sermon, nataka wewe mwenyewe ujiulize, in which dark place am I walking into ama am I in? Kwa sababu the moment una realize the dark place uko, ndo the moment revival na restoration na being saved itakuja. Kwa sababu the Bible inasema, and people fail to receive because number one, they do not believe. Sio ni ukweli? Na pia kuna another thing, we fail to receive because we do not ask. So if let's say for example, maybe right now uko in the pit, in the darkness of anxiety. Right now tu ni anxiety ndio inakurule. Yes, unaweza omba, but have you ever asked God akuje into your life kwa sababu you are feeling so afraid? Kwa sababu hiyo ndo prayer yenye Mungu anataka saizi uanzie kuomba, that Mungu saizi niko broke, come into my life. Uko in a dark room ama in a dark place of financial nitasemaje? Tunaitanga incompetence. Bwana asifiwe. So kuna one person alikuwa ananiambia usiwe sema uko broke. Nikamwambia niseme niko nini? Akaniambia sema uko temporarily incompetent. Nikakuwa like hii inamaanisha nini? Akaniambia uko broke but hiyo sio a permanent thing. So unaweza jipata uko in a room ama in a dark room ama in a dark place of depression. Right now our generation is the most depressed generation in the world. In this century. Yani tuko dimension yetu, dispensation yetu, tuko so depressed. Saa zingine uko depressed na hujui ni nini. Wewe ulikuwa tu okay. But kukaa kiasi umeanzia kuwa depressed, mara sijui unaanzia kufikiria about nini na ulikuwa tu so okay. Hata unajiuliza mbona niko depressed. Kidogo kidogo unaweza hata watch movie ukuwa depressed, usikize wimbo ukuwa depressed. Yani depression sasa tu inakuja tu venye inajisikia tu. Inakuja tu even to your life tu venye tu unajisikia uko like I'm okay, but kidogo kidogo tu uko depressed. Kuna one time tulikuwa na my mom, aka notice mood yangu imechange. Akaanza nini mbaya? Akamwambia mimi nimefikiria tu about life nikajipata nimeanza kuwa stressed. Akaniambia kwani nini imehappen na life? Akamwambia hata mimi sijui, mimi nimeanza tu kufikiria, nikaanza kusema sasa venye economy imepanda hivi, everything saizi sio kama time yenyu, blah blah blah. So unapata like uko so stressed, uko so depressed for no reason. Right now unaweza toka hapo ukiwa so elevated, so full of God, so high, but tu ukifika pale unagongwa na reality, unakuwa tena depressed, kwa sababu kila mtu tuko in a dark place. Na kila mtu tumekaa, we have all come into a point in life where tume mess up ama tume loosen up kidogo. Na mimi hupenda kusema sisi hapa tukikuja tunapenda kujionyesha we are man of steel ama a woman of steel, yani unbreakable, si ndio? Sisi tunapenda kuwa hivyo. Ndio mtu asione your weakness, kwa sababu tunaogopanga mtu akiona my weakness ata use kuni destroy. So tukikuja hapa kwa nyumba ulikuwa unalia, but ukikuja hapa brethren akusalimia, I've been doing good, the Lord has been my light and my salvation, who I have seen his goodness, nini blah blah blah. Uko na njaa, manzi sina njaa, I'm okay and all that stuff. Nakumbuka one time our apostle amai preach, alafu akipreach akauliza nani anataka nguo. Niulize hiyo swali saizi. Akauliza nani anataka nguo. So mara ya kwanza hakuna mtu aliinua mkono. Akauliza tena ni nani anataka nguo. One lady akainua mkono. Akamwambia next week nitakuletea nguo. Akauliza tena nani kwake ana blue band? Hiyo ni swali tu funny tu. So mara ya kwanza hakuna mtu aliinua mkono. Akauliza tena nani ana blue band?
Mtu mwingine akainua mkono. Kamwambia after service ukuje, nikupe Blue Band ya 1 kg mpya haijaguzwa. So after service kitu funny ili happen hapa. One person akakuja kwangu akasema, manze sikuwa na Blue Band. Nikamuuliza mbona hukuinua mkono? Kwa sababu nilikuwa naogopa venye watu wata. Na hiyo inakuanga the sad part about us in church. Tuna acting like tuko unbreakable, yani we are men of steel, women of steel. So unaweza go through something na ushindwe ku open up, then si tudhani uko okay, but in reality una fail ama una fall. Mostly hizi vitu zinaweza kuja kwa sababu one way either uli mess up ama two challenges zimekuja in life. Unajua tu unaweza kaa hivi na amani alafu challenges ya Mungu kama Job. Job tu alikuwa amekaa hivi bila stress. Ye ana offer sacrifice mpaka anaombea watoto wake, familia yake, everything. But shetani tu akaamua. Job hakuwa na makosa. Najua kuna point nasema unaweza bedhe, sijui kama umeikuwa hivi, ume undergo through something, then unasema enyewe ni jitua mistake yangu hii. Hii ni mistake. Okay, ukiwa mbele ya watu juu hutaki kuonyesha watu ni mistake yako, unasemanga nini? Shetani. Hivyo ndio unasemanga. But wewe mwenyewe unajua hii ni mistake yangu by the hii ni mistake yangu nilifanya na pitia the consequences, kwa sababu mimi husema one thing, we can make our own choices but we can't choose the consequences of our choices. So if kama saizi uko kwa alcoholism, hauta make the choice ya sitaumia liver. Unafaa uko ukijua hivyo. If kama una make choice ya kukua immoral, hauta choose either kukua a sick person ama an early parent, kwa sababu hiyo ni circumstance ina follow after your action. So some of us tume mess up in some areas, ama umekuwa tu just innocent, but challenges zimekuja. What do you feel? Una feeling like uko in a dark place. Una feel like there is no one for you. But nataka kuambia usitembee na hiyo mentality, kwa sababu the moment una walk with that mentality, hata wakati Yesu ana stretch his hand akusaidie, hautaiona hiyo mkono. Tunafaa tukua like Christians, like hata kama ume mess up, unaenda unaambia God, lakini najua nime mess up na hizi consequences zimekuja kwa sababu mess things up, but I still need your help. Kwa sababu Christ sio kama sisi. Mimi unaweza ni heartbreak na wakati naona unapitia shida niko like, si tunasemangaje karma, na tunaambia Mungu thank you, I can see you are fighting for me. But Mungu hakuangi hivyo wakati ni wewe na yeye. Anakuanga like, okay, kitu hajanibamba kenye umefanya, but I am still ready to help you. Ndio maana David after he mess up alisema one main thing, hata kama napitia hii kitu, one main thing naweza penda ikuwe iki happen ni nikue kwa mikono yako, kwa sababu there is the safest place I'll be. The person mwenye ume disobey ndo anataka kukua kwa mikono yake, kwa sababu David alikuwa anajua nini? No matter the sin I did, hakuna venye Mungu atani crush, kwa sababu his mercies are ever strong. Na the Bible inasema his mercies are fresh every morning. And so tuna mess things up, ama challenges zinakuja, tuna feel tuko in a dark place. Na wakati tuko in a dark place, instead of calling the one who controls everything, tuna allow imaginations rule, na wakati zina rule hatutaona mkono yake. Wakati anasema I am here, call me. Mungu by the way anakuanga tu just call me. Call me. Hivyo ndo Mungu anakuanga. Bwana asifiwe. Hata before the, unajua saa zingine unadhani tithe and offerings ndo zinafanyanga Mungu akuje, but that's not the main thing. The main thing ni calling. Ndio maana Huwa unatoa offerings kila siku? Huwa unatoa offerings kila siku? Si mostly watu wengi hapa majority ni Sunday. Time ya church service, the main service. Tunaitanga hivyo. Na maybe to some of us, the weekdays, kama maybe Bible study, tunajipatanga tunatoa offerings. Kama offerings ndo zingekuwa zinafanya Mungu akuje into our lives, basi angekuwa anakuja. Kama umetoa offering leo ndo angekuja, kama ni Sunday ndo angekuja. But that's not the main thing, kwa sababu Mungu ana own all the riches. The Bible inasema silver and gold belongs to him. So offering sio kenye inambringingi him to you, ni calling ndo inambringingi him to you. Kwa sababu anakuanga like, just call me. The Bible inasema in the book of Jeremiah 33 verse 3, call unto me and I will do what? I will answer you. In the book of Romans inasema, whosoever shall call the name of the Lord shall be saved. So the main thing Mungu anatakanga from you ni just call him. Bwana asifiwe. So in the dark place yenye unapitia saizi, have you called God? Ama umecall to your friends? Penanga wale watu wakifall sick, kwa status, feeling unwell, please pray for me. Si mnajua tu kama hao. Saa zingine mimi hujipata nikijiuliza, siende hosi. Ama apart from that, okay, I know na sound rude, but vitu zingine sionangi zikiwa that helpful. Sijui kama mnanielewa hapo. Bwana asifiwe. Ama wakati mtu amekukosea, status mbio mbio, ta una type na type na type na type. Napendanga tukawa juu the moment wametype naulizanga nani amekukosea. Juu status hujaweka tu hivyo, hapo kuna mtu amekukosea. So niko like, nani amekukosea by the way? Tena ananiambia, niko like, oh, pole. But namsaidianga, sasa tunamchekeleanga. But lazima nicheke. So lakini namsaidianga at the same time kwa sababu that person ako broken at the same time. So natakanga waone hivi, mbona huwa na reach out to them niwasaidie? Kwa sababu huwa anaonyesha hivi, kupost kwa status, yes, utafeel vizuri umepost, but hauta find the help that you need. So it is better you find someone who will give you the help that you need. Na kama sio a human being, then there is God. Sijui kama unaombanga ile maombi ya mazee msee amenibo. Umeambia hivyo Mungu? Ama mnakwanga Lord Almighty, creator of heaven and earth, the redeemer of my life, the comforter of my life, bless my enemies. Mungu, the reason mbona anasemanga he is our father ni kwa sababu inamaanisha sio lazima ukuje na some protocols ndio uweze kuongea na yeye. Na saa zingine tunadhaningi wakati tumesema Elohim, Adonai, Elyon, zile jina zote za kushtua, zile Jewish words, ndio tuko like hapa Mungu amesikia. Saa zingine Mungu anakuanga tu ako like nimekam na huyu msee manzia ni bambi. Na nimeona the more nitaendelea kuwa hivi, the more anger itarage, na I might find myself in prison. So God, come and help me, kwa sababu sitaki kureact. Hiyo prayer ni more powerful than going through all the names that umeongea, but uja ask what you need. Bwana asifiwe. Kuna one time kwangu ilikuwa ina sound weird. Mpaka saizi nikifanyanga saa zingine you sound a bit weird. Nilikuwa so stressed up kidogo, then one friend akaniambia nataka ufanye hivi, nikamwambia nifanye nini? Akaniambia endo prepare meza, na hiyo meza make sure kuna kitu kingine hapo next. Then after that kaa chini na coffee, alafu believe that mwenye amekaa kwa hiyo kiti ni Mungu. Hivyo ndo aliniambia.
Then nataka have conversation. Unaona venye ume have conversation na mimi, eh? Have conversation na Mungu hivyo. Usiombe, have conversation na Mungu, utakuwa okay. Okay, niliona huyu mtu ina make sense. Okay, najua mnaweza niambia yeye inaweza make sense, but najua kwa akili yenu iko like hii make sense. Hii Malcolm it makes sense. But nikasema let me try. So I did that. Na I swear ungeingia kwa hiyo room, ungeona Malcolm anapatiana story. Na the next thing in your mind, huyu mtu ako crazy. But the moment nilitoka kwa hiyo prayer room, kwa sababu nilikuwa kwa my prayer room, the moment nilitoka hapo, nilifeel like I'm alive na niko na all the solutions that I. Kwa sababu gani? I called unto God, not just in prayer. I had a conversation with him. And that is one main thing Mungu anatakanga into our lives. Just call me. Ni dark area gani uko right now? Unamwambia, this is the dark area I'm in right now. Ako like, since you have called me, I will show you wonderful and marvelous things that you know not of. Bwana asifiwe. Before nianzie my studio, niliomba nikaambia Mungu, nataka kuanzia studio yangu. I'm grateful nilipata job mali nilikuwa na work, but right now nimefeel ni season ya kuanzia my own studio. Na the reason why I did that, niliambia one friend of mine, I'm always grateful to that person, kwa sababu niliambia mtu na feel kama niko kwa dimension ya kufungua my studio. Akaniambia that's a good idea, but before fanya hivyo enda uombe. Nikakuwa like okay, wacha nende niombe. So wakati nilienda kuomba, I did something weird. Nikiomba nilikuwa na describea Mungu venye na plan my studio ikue na duration. So ilikuwa inakaa ni kama napatia Mungu my business plan. But I did one crazy thing, nikaambia Mungu that's my plan. But the reason mbona nimekuita hapa ni let your plan overtake mine. Hivyo ndo niliambia Mungu, wacha plan yako ini overtake plan yangu. And guess what? Nilikuwa nimeweka duration ya 2 years kukuwa na a fully established studio. But the moment niliambia Mungu come and manifest, the 2-year project will take 2 weeks. Mimi mpaka venye ili happen, umeona vitu ziki happen, kwanza unakaa chini ubreathe kwa sababu huamini hizi vitu zina happen. Something ulikuwa umeplan for 2 years ina happen in 2 weeks. Kwa sababu gani? I called him. Bwana asifiwe. Na wakati tuko in a dark place, kitu kingine ya kwange iko lost ni hope. One person aliniambia, wacha hope ikuwe the last candle that will go off. Kwa sababu without hope there is no faith. Without hope there is no love. The reason mbona unaweza ngojea your partner na anakusumbua kabisa ni juu ya hope. Juu hope ina overtaking mpaka love. Kwa sababu love inaweza isha. Kweli ama uongo? Love huisha. But the reason mbona wakanga hapo ni juu ya hope. Hope ndio inashikilianga hiyo. The reason mbona unaweza tu tolerate your nagging friend. Kila mtu mnajua huyo nagging, najua already jina, akili imesha mention jina yake. That nagging friend ni juu you still have hope that you say ataache tabia. Bwana asifiwe. And so wakati uko in a dark place, the thing yenye inakuanga so endangered kuisha ni hope. Na kwa sababu eventually ama tumejipata in a dark place, ama uko in a dark place hizi nikiongea, wacha hope ikuwe something that will never go off. Kwa sababu when hope dies, uko in danger. When hope dies, uko destroyed. Nimeongelesha a lot of people wenye wako so discouraged in life. Na one thing huwa na advice ni usi allow hope yako ishe. Kwa sababu hope yako ikiisha, manzi utakuwa like, kenye ita happen, it happen, I don't care.
Kwa sababu it's like we ni kama umekufa tu. But wakati uko na hope, uko na strength ya kubelieve. Wakati uko na hope, uko na strength ya faith. Wakati uko na hope, uko na strength ya kulove once again. It's all because of hope. Na wakati uko in the dark area, the most thing, the thing inafaa kuwa strong into your life ni hope. Uko like, I'm in this dark area right now, but I believe that my morning will come once again. I'm in this dark area, but I believe the solutions that I need will come once again. Hope ndo inakufanyanga hata utake kuomba. Kwa sababu when things are going sideways, uko na hope tu when nitaongelesha God. Na maybe things may not work out immediately, but nimeongelesha mtu mwenye ana work things out. So I still have hope. Na ndio maana unaweza ngojea kitu ya 5 years to come. But kuna vitu zitakuja after 5 years. Hiyo ni spoiler. Na maybe umekuwa ukiziombea saa hizi. Then wakati ina happen utakuwa like kwa church, iwe hii kitu nimeombea for 5 good years. Sasa ndio ina happen. Kwa sababu gani? Ya hope. And so kwa sababu kwa room, dark place yenye uko, that is the place the enemy ana work so hard for, and that is killing your hope. Kwa hivyo unajua the enemy hata kama anakuanga a trickster, kwa sababu the enemy ni trickster, tulikuwa tukijua hivyo. Hata kama unasemanga shetani ni mjinga, yeye ni mjanja. Na so ako na tricks. But uzuri wa Mungu ni hata wakati kuna these forms of tricks yenye shetani analeta into our lives, already tunakuanga aware of them. Kwa sababu Mungu ndo alicreate the enemy. So anajua his tricks. Atakuja kufanya addiction, a certain kind of addiction ndo your life. So anakuja anakuambia there is no way you can overcome this. This is a part of you. Just live with it. Just accept it. But Mungu ako like, Anyone who is born of me is an overcomer. So even this kind of addiction, Malcolm, you can overcome it. Huyo ni Mungu anakuambia. But the enemy ata penetrate in your mind. Na ndio maana the Bible inasema, take captive of your thoughts. Kwa sababu kama hiyo ni kazi, hiyo sio kitu Mungu anafanya, hiyo ni wewe unafanya. Taking captive of your thoughts. Na wakati una take captive of your thoughts, wakati uko in a dark room na ume take captive of your thoughts, utakuwa like, okay, right now situation haifurahishi, but this darkness will not consume me. Kwa sababu we have the light, and that is Jesus Christ. Na Mungu hayuko ready kukuacha into darkness, by the way. Sijui kama umeipatana na wale watu ama kama wewe mwenyewe umeisema, oh, why is God so unfair? Umeisema hiyo? Oh, venye nilisema men of steel and women of steel. But maybe umejipata ukisema hivyo. Na the reason mbona ulijipata ukisema hivyo ni kwa sababu ulikuwa umepushiwa against the wall. Na maybe ulikuwa like, this is the moment when God anafaa kuja nisaidie. Na maybe uko na that kind of help. Na huwa tuna misinterpret that kwa sababu maybe the reason mbona Mungu hakukuja ni kwa sababu you have the strength to pull them back ama to push them back. But when instead of focusing on the strength in you, ukafocus on God, which is not bad. But acha nikuulize, if right now someone amekuja mpigane na Mungu amekuambia I've given you the strength to fight, si unafaa fight, si ndio? So some of us tumepushiwa against the wall, na maybe Mungu alikuwa amekupea strength na anakuambia nimekupea strength, push them. But uko like, still God, come, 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 come. Ako like, mbona nikuje na I have given you the strength. So una misinterpret Mungu. Bwana asifiwe. Let's say for example, tulifanya election, si ndio? Na wakati tulifanya election, kila mtu hapa as As a citizen tulikuwa tunataka another leader kwa sababu period ya former president ilikuwa imeisha, si ndio? So kila mtu anataka another leader. So before that, every church na every religious group walifanya one common thing, that is prayers. Tuliomba that Mungu alete a leader that is supposed to be there. Si ni ukweli? Si hata si church tulikuwa tunaombea hizo stuff. So imagine tuombe hivyo, siku ya election ifike tukose kwenda kuvote. Sasa sitaki venye unajua nasikia a percentage like around 36, kasi sijakosea 36% ni kama ikuenda, kama sio 36 ni 34 ikuvote. Sasa nataka 100% haikuvote, kutakuwa na a new leader. So same case ina apply. So imagine kukose kuwa na new leader, then tuanzie kuwa like, why is God so unfair? Mbona hajaleta a new leader? Kwa sababu kuna part yake na kuna part yako. And so God, number one, haezi taka ufail, na uko ukijua hivyo, haezi taka you fail, not only on walking on his purposes, but also when you mess up in life. Mungu hatakangi ufail ukuwe destroyed completely. Anakuanga like, manze hapo ume mess up, but I need you to do this and this and that. Na ndio maana kuna repentance, kwa sababu wakati umefail, ukirepent, Mungu umejirudisha back on track. Wakati umetembea in the purpose of God, then eventually kidogo kidogo umess up, kwa sababu tutajipata in that kind of situation. Umewalk in the purpose of God, but umefail at some point. Mungu anakurudishanga back on track. Haiwezi kuwa a best experience for you, but eventually utarudi back on track. Bwana asifiwe. Ni kama for example, nataka tu imagine mtu mwenye ako Thika Road na mtu mwenye anataka kutumia Eastern Bypass. Wote wako na one aim, kufika town. Nani atafika wa kwanza? Si mwenye ako Thika Road. Hamko mnajua? Mwenye ako Thika Road, si ndio? Kwa sababu ndio maana inaitwa highway. Yani huko yeye anaenda, unajua hata bypass huwezi enda na speed ya highway. Speed ya highway imewekwa 110. Bypass wanachezeanga 60 80 60 80. So huyu mtu mwenye ako kwa highway ako na advantage. Then huyu mtu mwenye anapitia bypass, let's say ameanzia bypass akafika bypass ya Ruai, aamue kupanda Kayole Junction, akifika Kayole Junction aende afike Caltex, afike Caltex tena Donholm, afike Donholm apate aingie Jogoo Road ndo afike town. Huyo mtu kuna macommotions mingi amepatana, oh mara matatu imesimama kwa barabara, oh mara watu wanavuka, oh since ni junction karao amesema simameni hizi gari zingine zipite. And so even though sometimes inakuanga kwa life yetu tumepatiwa highway kwa sababu ukitembea in the purpose of semi ati things zitakuwa easy, kunaweza kuwa na challenges, but wewe kuachieve vitu zitakuwa easier for you kwa sababu umewalk in accordance to the will of God. But the moment umedecide kuuse your way, ni kama sasa wewe unapitia bypass, kwa sababu ukiuse your way kuna some failures in life na zina happen kwa maisha yako. And so since Mungu anajua huyu msee amefail, huyu msee amefail hapa, so nitafanya nini?
How you supposed to survive when your mama always work?
Wacha ni mdirect kwa hii part tu amefail na i make straight.
Take a look in my eyes, you can see I'm always hurt. I'm just trying to survive until they closing all the curtains.
Ndio maana tunasemanga aje, he makes our crooked path straight, tuweze kuinuka kwa miguu yetu.
Too much pain on this ride, I think about me in the hurt. I just got these thoughts like I'm never finna lose. Stuck on side the road cause I'm trying to find my soul.
Na nitasema no matter how bad it is,
Try to let it go, but you pushing me to stay. Stuck inside my mind, I'm just hoping I can pray. I'm just hoping I can stay, trying to hope and I don't fall.
your area, no matter how bad,
I was serving drugs, I was headed.
just call him. Kwa sababu amesema, he who follows me shall not walk in darkness anymore. Na so since nimekuambia, kwa sababu tunajijua, si tunajuanga tunakulanga sana, oh tunalala sana, tunakasirikanga sana, si kila mtu anajijua. Kuna wale wakikasirika venye wataongea, we wao huongea. Kuna wale wakikasirika wanalia. Kuna wale wakikasirika wanyamazanga. Kama mimi mostly nikikasirikanga napenda kunyamaza kwa sababu najua what will come out of my mouth can destroy something nimebuild for many years. So na prefer nini? I shut up. So kila mtu anajijua.
Kila mtu anajua the dark place yenye ana experience right now. And so Mungu anasema tu just one thing. Call unto me. Invite Yesu into your life. Hii apply tu kwa watu wajaokoka, ina apply hata kwa your life. Unaweza kuwa saved for many years, but in this place, in that dark place, hauja invite Mungu. Kwa sababu the Bible inasema, I knock unto the door. Na Mungu anakungojeanga afungue, agongange mlango. Akisema, oh, I'm the Lord, the anointed one, Yeshua HaMashiach, I'm here to save you. Anakuanga like, Malcolm, anabisha tu, naweza ingia. Then huko hapo Malcolm ako hapo, oh, why does everyone hate me? Oh, why is life so unfair? If God loved me, why did you allow this to happen? But Mungu ako like, naweza ingia manzi, nataka kusaidia. Bwana asifiwe. Na nitamalizia na verse ambayo naipenda. In the book of Ephesians 2 verse 4 to 5. Inasema, and the Lord is rich in mercies, and the great love that he had for us, that even when we are dead in our sins, he still makes us alive through his Son, Jesus Christ. Not only ukiwa injured, but also ukiwa dead. Mungu ako ready to come into your life na kuform alive once again.